Stahimili.
Niongezee hapo, unajua Tanzania kwa miaka 5 inayokuja itakuwa na nguvu kweli kweli ya kiuchumi. Na hili deni ni kitu kidogo sana, kwa sababu miundombinu inayojengwa kama ni ya umeme, baadaye tutakuwa tunauza nje umeme. Hicho ni chanzo kingine kipya kabisa cha kuingiza fedha. Barabara hiyo standard gauge reli ile itakuwa inasafirisha mpaka inaunganishwa sasa, inaenda DRC, inaenda katika nchi zingine, kiasi kwamba katika kipindi kingine kinachokuja bandari ya Dar es Salaam ndio itakuwa inatumika haraka zaidi, kwa sababu itasafirisha mizigo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hicho ni kipato kingine, chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo ninachofikiri hakijaanza, matarajio yatakuwa ni makubwa sana.
Ambacho bado hakijaanza. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa kule tunakopeleka hiyo fedha sasa ndio ina naam.
Na kuna mradi wa gesi. Mradi wa gesi sasa hivi inaenda kwenye LNG, liquefied natural gas, ambayo tutapeleka pengine Kenya. Ile mitungi ile watakuwa wanauza kwenye majumbani wanatumia. Ni chanzo kingine cha fedha ambacho bado watu hawajakifikiria. Kwa hiyo tuseme serikali inapokuwa inaweka mipango ya maendeleo kama alivyokuwa anasema waziri wa fedha, mipango ya maendeleo, huwezi kuwa na mpango wa maendeleo mfupi kiasi hicho, lazima ufikirie mbele zaidi, na hasa hizi rasilimali bado hazijaanza kutumika kutoa fedha za kutosha. Kama gesi tunayo ya kutosha kabisa, umeme ndio kama hivyo wa maji ambao ni rahisi kabisa.
Nadhani ndio hiyo changamoto ya kimuundo ambao wataalamu lazima watakuwa wanaiangalia, ya kwamba unawekeza leo kwa kama umekopa, lakini yale mapato yanakuwa yanakuja baadaye kidogo kwa makusanyo ya kodi na masuala ya kiuchumi mengine.
Ndio. Na kurudisha trilioni 69 ama 60 kwa wakati mmoja, wakati huo mambo yakiwa mazuri, pengine tunaweza kuwa tusiwe na deni kabisa.
Yes.
Mtazamaji wa Bunge TV, sisi tunazungumza tu kwa uchache. Wakati huo huo tunakupa utayari wa kumsubiri waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ambaye yuko njiani vingi. Maanake najua unafuatilia kwenye runinga yako, basi unamuona Daktari Mwigulu Nchemba akiwa kabisa anaongozwa na kile king'ora kwa ajili ya kuja hapa bungeni kuwaambia Watanzania, jamani ye, hiki ndicho tulichowaandalia, jamani ye, hiki ndicho tulichosema kwa tunaondoka nacho mwaka 2022 kwenda 2023. Na wewe ujiweke tayari kuhakikisha kwamba unashiriki katika bajeti itakayoletwa katika eneo lako. Yumkini italetwa katika wizara, yumkini italetwa katika halmashauri yako, itapelekwa labda kwenye taasisi. Ni namna gani utahakikisha kwamba bajeti hii inayoenda katika mikono yako, bajeti inayoletwa katika uso wako, bajeti inayoletwa katika macho yako, unahakikishaje kwamba inafanya kazi jinsi ilivyo ili kufikia pale ambapo serikali ya awamu ya sita inataka ifike? Karibu Ganzi, tuendelee.
Kuna kitu kinaitwa maoteo, maoteo ya budget, kwamba wakati budget inaandaliwa kuna maoteo ambao wanaangalia hali ya ukuaji wa uchumi, ambapo kuna taasisi zingine zinashirikishwa kwenye kuandaa tutapata fedha kiasi gani.
Maoteo ya bajeti.
Kwa hiyo kuna TRA anashirikishwa, na sio Wizara ya Fedha tu peke yake inatengeneza budget, kwa sababu kuna Benki Kuu ya Tanzania.
Maana wengine wanaweza kufikiri wizara ya fedha tu inazungumza, kumbe inashirikisha.
Wao wanafikiri ni Wizara ya Fedha, hapana. Na ndio maana kama alivyosema Ivan kwamba ni hatua kwa hatua.
Ni bajeti shirikishi. Naam.
Na ukumbuke kwamba kabla hata haijaletwa hapa bungeni, baraza la mawaziri lazima lipitishe. Lazima lipitishe. Na mwenyekiti wa baraza la mawaziri nadhani unajua ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wamesharidhika nayo.
Naam.
Na hata hapa ikiletwa imeshapata baraka zote.
Imeshapata baraka.
Kwa hiyo
Nadhani kinachofuatia ni sasa yale mabadiliko ya sheria ya fedha, ambayo sasa mabadiliko kwenye sheria ya fedha ndio yatabeba yale mabadiliko ambayo yatagusa sehemu kadhaa, ambazo kama kwenye masuala ya kodi ya mapato, kama ni kwenye masuala ya kodi la zuio, kama na kodi nyingine ama tozo zingine ambazo ziko kwenye uchumi, ambazo sasa zile zimeshapangwa ili kuongeza ama kupunguza.
monetary policy
Unaweza ushangae ukaona sehemu kuna tozo au kodi imepunguzwa, kwa sababu matarajio ni kwamba kuipunguza itaenda kuchochea ukuaji fulani, au sehemu fulani imeongezwa ili kwa ajili ya kupatisha mapato kimkakati.
ndio kwaje zaidi. Labda nikwambie kuna wizara zingine zina deficit, lakini kuna zingine zina access. Yaani nasema wengine wamepungukiwa.
Yaani tutazame kwamba kwanza kule msafara, tunaona msafara uko kwa mbali, nadhani na wewe unaifuatilia unauona msafara, na kweli watu wamekaa ange hapa, waandishi wa vyombo vya habari vingi tu vya kitaifa na kimataifa viko hapa vinasubiria bajeti kuu ya serikali itakavyokuwa inawasilishwa. Lakini kumbuka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, leo tuseme wana Afrika Mashariki tunasubiria serikali zao zitasema nini. Twende Ganzi leo wakati tunamsubiri waziri.
Kenya walishasoma bajeti yao mwezi Aprili, na ni kwa sababu wapo kwenye
Mwaka wa uchaguzi.
uchaguzi, na ni trilioni 3.
Trilioni 3.
Trilioni 3. Trilioni 3 ambayo kwa shilingi ya Kenya ni kama 60 za Kitanzania.
Kama trilioni 60 za Tanzania.
Kwa hiyo wao kwa sababu wamefanya hivyo, lakini Uganda pia leo hawafanyi hiyo.
Wamebadilisha tarehe.
Aha.
Kwa hiyo kama kuna mvurugiko kidogo, sababu Kenya kama wametutoa kwenye line, wao wanaangalia uchaguzi, sisi zamani yote Afrika Mashariki tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tunaangalia bajeti yote kwa pamoja.
Yeah,
Lakini yote kwa yote ni kwamba tunasoma bajeti katika mkutano wa bajeti.
Ni kweli kabisa.
Mkutano husika ambao tunatakiwa ni katika ile mwezi wa 4, waliosoma mwezi wa 4, waliosoma mwezi wa 5 na sisi tunaosoma mwezi wa 6, wote ni wamoja.
Uganda bado nao watakuja kwenye mwezi wa
nadhani hata
Naam.
10.
maazimio mengi ya kwenye bajeti ambayo yanagusa hizi nchi ambazo ziko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki yanakuwa yameshakubaliwa katika vikao vyao ambavyo mpaka hadi sasa wanakuwa wameshakubaliana huyu atafanya hiki hiki na hiki ambao kitagusa wenzake.
Kingine pengine labda Ivan, kwenye bajeti hii tukifanikiwa kwa sababu kuna miradi ambayo inakaribia kumalizika. Kwa mfano kwa Morogoro Makutopora asilimia 80, huu mradi wa Mwalimu Nyerere unakamilika. Kwa hiyo tuna katika East Africa, jiografia ya nchi yetu, kuna nchi bado zinatuangalia tupate nini kutoka Tanzania.
Naam.
Tupate nini kutoka Tanzania. Kwa hiyo hivi jitihada zinazofanywa ni kiasi kwamba baadaye tutajikuta nguvu ya kisiasa tunayo. Kwa sababu kama
Nguvu ya kiuchumi.
uchumi toshe, kwa sababu uchumi, ukiwa na nguvu ya uchumi kama Russia huwezi kumpiga pale nani Mwingereza yote au nani kumpiga, sababu akifunga bomba la gesi wamekwisha Ulaya. Kwa hiyo hapa tunatafuta pia nguvu za kiuchumi. Sawa, yaani za kisiasa, kwa sababu mtu anajua kabisa wewe ndio unanipatia umeme wa kutosha. Siwezi kuja kukuchokoza. Kwa maana hiyo tuangalie kwamba tutakuwa power kwa East Africa.
Ndio maana inaitwa miradi ya kimkakati, na kama ulivyosema kwa kuwa SGR phase 1 iko asilimia 96, ya pili 85, Stiegler's Gorge, Mwalimu Nyerere Dam iko asilimia 60. Kwa hiyo bila shaka tunatarajia kupiga hatua kubwa kwenye mwaka huu unaofuatia, itoke 60 ikaribie kwenye 80 na ni mradi mkubwa na si mradi rahisi. Kwa hiyo tunatarajia hatua kubwa ipigwe kwa mwaka huu.
Pengine labda tuangalie kwa wananchi kweli wana mwamko wa kulipa kodi, kwa sababu kwa nchi zingine zilizoendelea, yani mtu anajua kulipa kodi ni lazima, na hata mama anatumia ametumia kauli nyepesi sana kwamba haulazimishwi, lakini chukua kama kulipa kodi ni compulsory fulani,
Yaani kwa maana kwamba usione kulipa kodi ni adhabu.
ni adhabu.
Ona kwamba ni jukumu lako kulipa kodi.
Ni kweli.
Ni jukumu lako kulipia huduma unayoifanya.
Na nadhani nimegusa point muhimu sana kwa sababu ule wigo wa kodi kila mwaka watu wanasema bado uko mdogo. Nadhani makusanyo ya kodi
Na wakati Ivan anazungumza hapa ni kwamba msafara umeshapita katika ile roundabout, ile alama muhimu inayotambulisha mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma, tunaita landmark ya Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, wako njiani wanakuja, na punde tu hivi watakuwa na wasili katika viwanja hivi vya Dodoma na kuingia katika ukumbi wa Bunge. Tuendelee Ivan.
nilikuwa nasema ukiangalia ule wigo wa kukusanya kodi ni kwamba mpaka sasa makusanyo ya kodi yetu kwa ukiangalia na mapato ya serikali ya uchumi ni kama asilimia 12.
Naam.
Hiyo ni tax to GDP ratio ambayo kidogo iko chini. Kwa hiyo inamaanisha ule wigo unabidi utanuliwe zaidi. Ndio maana hata ikija kwenye masuala ya watu wanauliza kwa nini labda kwenye mafuta kuna kodi. Unajua inakuwa sasa inabidi uweke kodi kidogo pale kwa sababu pale ushapata wigo uliotanuka. Bila shaka tukiweza kutanua wigo wetu tukatoka asilimia 12 tukafika hata 18 au 15, kuna tozo nyingine ambazo zimewekwa kwenye sehemu zingine zinaweza zikatoka, lakini huu mchakato wa kupanua hilo wigo sio mrahisi. Unahitaji wadau wengi, unahitaji teknolojia, unahitaji sera, unahitaji sheria, vitu vingi inabidi kufanya
Alvan
Sasa wakati tunajaribu tayari waziri wa fedha na mipango, yani kuna kila dalili ya kuona kwamba anaingia katika viwanja hivi tayari.
anakaribia anaingia.
Msafara wake unaingia hapa. Hiyo ni pikipiki inayoongoza, na hilo ni gari la lililobeba waandishi wetu wa Bunge TV wakikuonyesha kabisa Mtanzania kwamba leo ni siku ambayo ni siku muhimu, na gari ya waziri ni ile pale inaingia kisindikizo, yani ni shamra shamra kwa kweli.
Kwa kweli inafurahisha, inafurahisha na itafurahisha sasa zaidi akishuka na ile begi lake lile.
Naam. Naam, ndicho tunachokisubiri hapa.
Aha.
Tunachokisubiri hapa.
Naona anaandaliwa pale jinsi ya kushuka na tutamuona, muangalie usoni atakavyotabasamu.
ili kujua kama kodi zinapanda au kushuka.
Mwangalie usoni.
Na nadhani zamani ile begi ilikuwa imejaa makaratasi, ila sasa hivi inatoka iPad anasoma. Kwa hiyo begi ni begi limekuwa ni ishara zaidi ya kwamba bwana humu yako hayo makadirio.
Kwa hiyo iPad itakuwa inaelea kwenye makadirio haya.
Na sasa jukumu la Watanzania ni lipi tunapoipokea hii bajeti leo?
Mimi nadhani budget inatugusa wote, walioelewa, wasioelewa, walioipenda, wasioipenda, walioitarajia, wasioitarajia, kwa kuwa inaenda kuendesha kiasi kikubwa jinsi serikali itakavyopata mapato na jinsi itakavyotumia fedha. Wengi wetu tutaenda kuguswa na mustakabali wa budget. Kwa ni vizuri kuwekeza, kujaribu kuelewa na kuona kama kuna fursa na kuna changamoto na kadhalika, ili kuweza kujipanga vizuri katika kila level ya kiuchumi.
Kuna wale wanaokabidhiwa miradi, yaani wewe ungewashauri nini?
Nadhani kwa ile miradi mingine tena ni gharama kubwa. Kwa hiyo katika serikali palipo tayari imeweka fedha na ulipaji ukiendelea, basi kazi iendelee na tuchape kazi ili kuhakikisha tunamaliza hii miradi kwa wakati.
Naam.
La sivyo inakuwa inaongeza gharama kudhidi hata pale ambapo tunakuwa tumefanya.
Naona tayari ameshafunguliwa mlango pale. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaingia katika viwanja vya Bunge kwa mbwembwe kabisa na kwa furaha kabisa, na tai yake ya bendera ya taifa.
Na ile tai yake ya kizalendo.
Zamani alikuwa anavaa skafu kama unakumbuka. Kuna skafu akiwa bungeni wakati ule akiwa mbunge. Anavaa skafu ya bendera ya taifa.
Maridadi kabisa.
Kwa hiyo ana uzalendo. Ule maana yake ni uzalendo, Victoria Patrick. Ni uzalendo ule. Basi anapigwa picha za kutosha kabisa hapo.
Hapo picha zinapigwa za kutosha kabisa.
Yeah.
Naam. Mtazamaji wa Bunge TV, huyo ni ndiye waziri wako, waziri wa fedha na mipango, Daktari Mwigulu Nchemba, katika viwanja vya Bunge akijaribu kuonyesha ule mkoba uliobeba bajeti kuu ya serikali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bajeti. Imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali mwaka 2022 2023, ambapo ndani ya lile begi sasa ndio tuna hamu ya kusikilia je, atasoma nini? Ndio tuna hamu sasa ya kuweza kujua kwamba kuna kitu gani ndani ya hilo begi lake. Amepigwa picha za kutosha. Mheshimiwa ndio anaingia bungeni.
Sawa.
Na sasa.
Bila shaka mtazamaji umemwona waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ameshapigwa picha za kutosha, sasa ameshaingia ndani, kamsubiri sasa kwenye ukumbi wa Bunge. Usiondoe macho yako kwenye runinga yako, usiondoke kwenye redio yako ili uweze kusikiliza mambo ya kuja kuambiwa ilipanda.